Tukaje miguuni mwake Mwenyezi Mungu na ili tukamwabudu tukiwa pamoja. Otherwise, karibuni sana, tuko hapa Blossom Diaspora Media katika kipindi ya Jipe Moyo Boston, na ndiko tunakuja kuwaletea ama kuendelea na neno lake Mwenyezi Mungu lile tulioanzia tangu mwezi ilipita, na najua tutabarikiwa sote pamoja.
Hallelujah. Mm. Mm. Hallelujah.
Kwa hivyo karibuni sana, tuko hapa na mtumishi na najua Mungu atanena, maana kila wakati tunapokutana na nyinyi na tunakutana mbele yake, yeye lazima ananena, anasema kitu. Kwa hivyo karibuni sana, sambazeni na wengi wakaingie, na hii risali moja Mungu ametupa kuwa mbele yake, tukabarikiwe sisi sote pamoja kwa Roho wake, kama vile mwimbaji amesema Edi, vile anasema kwa Roho wake, ni kweli ni Roho wake Mungu, ama aje mtumishi?
Hallelujah. Mm. Mm. Hallelujah. Ni kweli kabisa, kwa Roho wake mmoja, na ndio Mungu anatubariki nayo, na ndio Mungu anatuinua nayo, na tunasema pia ni kwa roho yake tu, hakuna kwa mambo ngine.
Ni kwa Roho wake Mungu.
Yale yote ameifanya, yale yote ataendelea kuyatenda siku ya leo ni kwa roho wake, sio
Wake na Roho wake, Roho wake Mwenyezi Mungu una nguvu, una uwezo, una tafsiri mambo yote katika.
una nguvu. Ni kweli kabisa. Mm-hmm. Hallelujah.
Yesu akawaambia, nitawatumia Roho wangu na nitaomba Baba awatumie msaidishi.
Mm-hmm.
Kwa hivyo pahali yote Roho Mtakatifu wako kuna msaidishi, na kwa hivyo twajua hata wakati huu tuna msaidishi, sio kwa nguvu, lakini kwa Roho
Hallelujah. Mm. Oh yes, ni kweli kabisa, sio kwa nguvu zetu, wake Mtakatifu.
wake Mtakatifu.
Haleluya, haleluya. Asanteni sana ndugu yangu Sulvenas, Mungu akubariki. Naona umejiunga pale na sisi, dada yetu Caro, dada yetu Lea Kibe, Mungu awabariki sana.
Amen.
Endeleeni kusambaza ili tuweze kuwa pamoja, tuweze kubarikiwa pamoja, maana leo ni siku ya baraka, siku ya kupokea baraka zetu na siku za kumtukuza Bwana na kumuinua, na zaidi ya yote kumuishia, maana yeye ni mwema na ni mwaminifu, na tumemuona katika kila hali ya maisha yetu. Tunasema ni yeye tu anastahili sifa, ni yeye anastahili sifa, ni yeye anastahili heshima, na vyote vile tulivyo navyo tunasema vyote ni vyake, na tunamtukuza na kumuinua. Kwa hivyo karibuni sana nyinyi mmejiunga na sisi. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo
Mungu ni mwaminifu, ametulinda mchana wote tangu tuliamuka.
Ni kweli kabisa.
Tuna ushuhuda wa kusema Bwana ametudumisha, ametuweka salama. Na najua hata wewe mtazamaji, Mungu amekulinda, umetoka, umerudi kwa nyumba, ama saidi unatoka, ama saidi unapika, ama saidi uko kazini, uko karibu kutoka.
Hallelujah. Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo najua Mungu amekulinda na una ushuhuda, maana aliye na mwana ana ushuhuda.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Hapo umenena.
Na kwa hivyo tuko hapa na tutaenda kuomba na ili tukajikabidhi mbele yake Mwenyezi Mungu, tunapokabidhi hii mtandao mbele yake, na neno lake lili likafikie roho za watu wake, wale mko hapa na wale watakuja kujiunga nasi wakati tutakuwa tukiendelea.
Hallelujah. Hallelujah. Ni kweli kabisa. Hallelujah.
Acheni tukaombe pamoja.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo twainama mbele yako tukisema wewe ni Mungu, hakuna aliyoko kama wewe. Wewe ni mkuu wa wakuu, mtakatifu wa watakatifu.
Hallelujah.
Wema wako Bwana twanena unatutosha, maana wewe umekuwa mlinzi, umekuwa ngao, umekuwa tegemeo.
Hallelujah. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Mchana wote tumeona mkono wako wa huruma Bwana.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mengi ni yale mwovu alikuwa amepanga, lakini Bwana wewe umetufukisha, maana wewe watujali mema Mungu. Ni asanti Baba hata kutupa wakati ingine na ili tuje mbele yako.
Hallelujah.
Twajikabidhi kwako Mungu tukiomba kusamehewa. Twajua sisi ni binadamu tu Bwana, na wakati ingine tunakosea bila kujua ama kujua Mungu.
Hallelujah.
Tuomba Baba ukatuoshe kipya na damu ya Yesu, na ili wakati tutakapokuja kufungua kinywa chetu tukanene lako Mungu likaambatane na neno lako, mfalme wa wafalume.
Hallelujah. Baba, ndio.
Twajikabidhi kwako Bwana, twakabidhi hii mtandao mbele yako, twakabidhi watazamaji mbele yako, mfalme wa wafalume.
Oh, hallelujah. Ndio Baba. Ndio Baba.
Twajua kila wakati tunapokutana wewe Baba unanena, na kwa hivyo tunatarajia Kusikia kutoka kwako, kama vile mwimbaji amesema, Roho wako Mungu akawe ndiye atakuwa akituongoza, ndiye atakuwa pamoja nasi kuanzia sasa mpaka mwisho.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio Baba, nena, nena pamoja nasi kwa Roho wako, kwa Roho wako. Hallelujah.
Na ili wakati tunapofungua neno lako Mfalme, akatuelezee lile wewe unataka tukalielewe usiku wa leo.
Hallelujah. Hallelujah. Ndio Baba.
Twajua Bwana sio kwa nguvu zetu Mungu, lakini twajua ni neema yako Bwana ambayo inaambatana nasi kila wakati, na ndio maana tunaweza kuja mbele yako.
Yes, my God. Yes, my God. Ndio Baba. Oh yes.
Ni asanti Baba, maana tunao wakabidhi wale ambao wanaugua wakati huu.
Hallelujah. Bwana ukawa.
Kabidhi wale Mungu ambao wana machozi, tuwakabidhi wale Mungu hawana kitu chochote hata ya kula ama ya kuvaa ama pahali ya kuishi Bwana.
Oh, hallelujah. Kawatembelee Bwana, kawatembelee Bwana, kawatembelee Bwana.
Wewe mwenye huruma ukawaonee huruma na ukawatimizie kulingana na mapenzi yako.
Hallelujah.
Ni asanti Baba, wagonjwa wataponya katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Wanao machozi Baba, wewe ukawapanguse katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Ndio Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Tuwakabidhi wale Baba hawakujui, mfalme wa wafalme, wewe unaendelea kunyoosha roho zao Bwana.
Hallelujah.
Acha neno lako Mungu likashuka katika pahali ambapo watakuja kubadilika Mungu, na ili wakakugeukia wakakuishia wewe Bwana.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Ni asanti maana una uwezo na unaweza Bwana. Watoto wetu tuwakabidhi kwako Mfalme. Endelea Baba kuwaongoza, endelea kuwalinda, endelea Baba kuwa pamoja nao pahali pote waendapo Mungu, akaangaze mwanga wako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Ni asanti Baba kwa neno la usiku wa leo. Baba, twaikabidhi neno lako mbele yako Mfalme. Acha tukanene la mbingu lile wewe Mungu utakaloweka katika kinywa chetu Mfalme, na ili lifikapo katika roho za watu wako Baba likapate pahali ya kutua katika jina la Yesu.
Amen.
Ni asanti ukatupe kwanza kwema Mungu na kumalizia vyema, na ni katika jina la Yesu Kristo sisi sote tunasema amen, amen, amen.
Hallelujah. Amina.
Bwana wabariki.
Amen.
Karibuni, karibuni.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Karibuni, karibuni sana. Ni siku ngine njema kweli, tumesema hapo Bwana ameifanya, na tunashangilia na kumuinua na kumshukuru hata siku ya leo, maana baraka zake ni nyingi na tuwazipokea na tuamini pia nyinyi pale mlioko mnapokea baraka zake, maana ni mwema huyu Mungu tunayemtumikia, ni mwema huyu Mungu tunayempenda, maana ni mwaminifu kweli kabisa.
Hallelujah. Amen.
Nataka kabla tuanze kabisa nisome pale kitabu ya Zaburi 84, huwa pia na kuweka tu moyo tukiendelea kuanza, maana hata leo tunaongea tu kuhusu kujipa moyo, na zaidi tunaona tunaenda kuongea kuhusu bado Nehemia, vile Nehemia amefika, amepatiwa kazi, lakini pale anapata pingamizi nyingine baada ya nyingine. Na hapa tu pia vile tuwasema tu Mungu akishakupatia kazi fulani unaofanya pale, hakuna ati kazi itakuwa rahisi, itakuwa taratibu, itakuwa ni mteremko. Hapana sana, huyo muovu hajafurahia, hafurahii ukiwa unafanya kazi yake Mungu. Kwa hivyo atatafuta njia moja na nyingine ili aweze kukuzuia ama usiende kwa ile speed inayofaa. Anafanya uanze kushughulika na mambo nyingine, usiwache kuzingatia yale muhimu, maana kuzingatia ni kufocus. Anataka to lose focus yetu ili tuache kulitenda lile jambo Mungu ametuitia, kisha tukaingia kwa jambo ngine tofauti. Tunaanza kushughulika na jambo ngine tofauti.
Yeah.
Hivi nasema, acha nitoe mfano. Saa zingine wana pengine karedio kanaharibika hapa nyumbani, na anasema karedio kutengeza sio ngumu, si ndio? Wacha nikafungue na nione ni kwa nini mbona haifanyi vile nafaa kufanya.
Ni kitu kazi kidogo, la kazi rahisi.
Na pale mara kadhaa nimefungua na nikajaribu na kweli nikaitengeza na ikaendelea, lakini kuna wakati mwingine unaofika nafungua skru fulani kisha inaanguka inaingia kule ndani, ama naenda kufungua kitu fulani inavunjika ama inatoka inang'oka. Sasa sishughuliki na ile shida nilikuwa nimeanza nayo, naanza kushughulika na ile shida nimeingiza hapo mimi mwenyewe nikitengeza kitu ile. Kwa hivyo inakuwa pengine ni kuanza kutafuta skru, ni kuanza kurudisha kale ka kitu kameanguka ama kamevunjika, kuanza kurudisha mwanzo ndio nifanye nini?
Nili utengeneze.
Ndio niweze kutengeza ile iliyofanya nifungue hii radio ama ile kazi nataka kuifanya. Kwa hivyo na hivyo hivyo tunaye muovu wanatuletea pingamizi, ndio tuondoe macho yetu katika ile kazi tumeitiwa, ile kazi kubwa, ile kazi tunatarajiwa kuifanya na pengine tumepatiwa muda fulani tuifanye, lakini sasa huyu muovu akileta pingamizi pale inachukua muda.
Inachukua muda. Na tena hata inaweza ikakutoa.
Aha.
Sasa unaona kama vile umepeana hiyo mfano wa redio. Ilikuwa pengine utengeneze utighten hiyo screw na sasa imeanguka.
Ni kweli.
Kwa hivyo sasa itakubidi, sababu hata pengine hutapata hiyo, itakubidi utumie gharama ununue ingine ya kurudisha pale.
Huenda ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo hata muovu wakati anapokuja katika maisha ya watu wa Mungu, analete gharama. Akikutoa pahali wewe unafaa kuwa, analete gharama na inakuwa tena mzigo ingine ili akurudishe pahali Mungu alikuwa amekuweka mbeleni.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Kwa hivyo tukae tukiwa focused, tukae tukimtumainia Bwana na kumtazama Bwana, maana tunapotazama msalaba, mi huona msalaba wa Yesu.
Lakini Hallelujah. Ni kweli.
Msalaba wa Yesu no wonder uliwekwa katika kwenye mlima.
Mlima. Aha.
Na hapo ikiwa katika mlimani hakuna mtu hawezi ona mlima. Wakati tunaangalia tunasema ule ni mlima uko pale.
Kila mtu anauona.
Kwa hivyo msalaba wa Yesu ukiwa pale unaona tu Yesu akiwa pale agonized, akisema yote yamekwisha.
Ni kweli kabisa. Hallelujah.
Na wakati tunapoona hivyo tunajipa moyo katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunajipa moyo kujua kweli Yesu alilipa deni.
Ni kweli kabisa.
Tunajipa moyo kujua kweli pingamizi lolote linaweza kuja, lakini kuna nguvu kwa ile msalaba.
Hallelujah. Ni kweli kabisa.
Haleluya. Kwa hivyo tukae tu macho yetu ikiwa kwa msalaba, na macho yetu ikikaa ikiwa kwa msalaba, tutakuwa tunaona ushindi katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ni kweli hatutatolewa katika dunia. Ukumbuke wakati Yesu alipokuwa akiombea wanafunzi wake, aliomba Mungu, naomba usiwatoe duniani, waishi tu pale, lakini wajipe moyo, sababu nimeshinda nini ulimwengu.
Ni kweli kabisa. Pale pale. Ulimwengu.
Kwa hivyo hata sisi wafuasi wake, na wewe mtazamaji, wewe mfuasi wake, ujue kweli yeye anasema alishinda, na kwa hivyo wewe ni mshindi, na uendelee kusimama imara, uendelee kujipa moyo katika neno lake.
Hallelujah. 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 Ni kweli kabisa. Hallelujah.
Yoyote yanapokuja, soma neno lake Mwenyezi Mungu likupe nguvu.
Amen.
Wakati ingine inakuwa ngumu, hata unashindwa kufanya nini, kusoma. Pigia mtu unajua, mwambie hapa mi nataka kunena tu na mtu, ama mimi nataka tuombe, mimi nataka piga simu, pigia mtu simu.
Hallelujah.
Na wakati unapopiga simu, huyo mtu anakuwa na word, sababu Mungu anaweka word kwa binadamu, na hiyo word inatoka na inakuwa inalete kulete ikiwa ni pahali inalete faraja, inalete amani.
Hallelujah. Ni kweli kabisa. Hallelujah. Faraja na amani, amani, furaha.
Kwa hivyo tujipe moyo katika Bwana.
Ni kweli. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Basi nikisoma pale Zaburi 88, ni Zaburi inayotutia nguvu kwa sababu ni hamu ya kuwepo nyumbani mwa Mungu wetu, hamu ya kutarajia kukaa na Mungu, maana tukikuwa pamoja na yeye ama yeye akiwa karibu na sisi, basi tunapata amani.
Amen.
Maana sema there is fullness of joy in his presence.
His presence. Yeah.
Tukiwa na yeye kuna furaha na kuna amani.
Amen.
Kwa hivyo hapa hii Zaburi inaongea kutamani kukaa nyumbani mwa Mungu wetu, kutamani kukaa pale.
Hallelujah. Hallelujah.
Na isiwe tunatamani ati kwa sababu tunahitaji kitu fulani. Nafikiri shida nyingi pengine tunakuanga nayo tuna mawazo tofauti ama tuna mawazo mengine tukitaka kukaa kwake pale nyumbani mwake. Pengine tunatarajia jambo fulani, tunatarajia kitu fulani. Lakini hapa tu ninasema kwa moyo wetu tuende kwake tuweze kumwabudu ama tutamani zaidi kukaa pamoja naye, kwa sababu kweli kuna amani kwake, kuna furaha kwake, kuna vyote tunavihitaji kwake.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hivyo nasema namna hii, inaanza jinsi gani yanavyopendeza makao yake, jinsi gani yanayoyapendeza makao yake, Ee Mwenyezi Mungu wa majeshi.
Hallelujah. Hallelujah.
Nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Moyo wangu na mwili wangu wote wamshangilia Mungu aliye hai. Haleluya. Moyo wangu na mwili wangu wote wamshangilia Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata Shomro, hapo Shomro sikujua. Sijui kama wewe wafahamu Shomro.
Iko tu Shomro naye.
Shomro, Shomro, Shomro hapo hiyo ni kweli hata Shomro wamepata makao yao, mabuyu wao wamejenga viota vyao, humo wamewekwa makinda yao.
It's a sparrow high. Sparrow. Mm-hmm.
Katika madhabahu zako, e Mwenyezi Mungu wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu.
Mm. Mm. Hallelujah.
Haleluya. Heri wanaokaa nyumbani mwako. Haleluya.
Mm.
Heri wanaokaa nyumbani mwako, wakiimba daima sifa zako.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Heri wanaofanya nini? Heri wanaopata nguvu zao kwako, wanaotamani kwenda kujihiji milimani mwako, wakipitapo katika bonde kavu la Baka, ulifanya kuwa mahali pa chemichemi, na mvua za vuli ulijaza madiwabi.
Amen. Mm.
Haleluya.
Mm.
Hapa wakati unapopitia katika bonde la kavu, wakati unapopitia bonde la kavu, uende kawa pengine wakati unapitia bonde la kavu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kizungu nasema valley of death.
Okay. Mm-hmm.
Ukiwa unapitia pale, ati wewe huyu unaopitia unaufanya kuwa ni mahali pa chemichemi, na mvua za mvuli ulijaza madimbwi.
Mm-hmm.
Yani kwa hivyo sio ati tu ni kutoa machozi, sio kulia, lakini hizi ni baraka zake, kwa sababu wewe umetamani sana kukaa nyumbani mwa Mungu.
Mm.
Daudi anasema nilitamani sana ama nilifurahi sana waliponiambia twende nyumbani mwa Baba, nilifurahi sana.
Mm-hmm. Mm. Hallelujah. Mm-hmm.
Nasi pia twafaa kuwe tunafurahi kuenda pale, kukua katika uweponi wake, kukaa pamoja naye, maana tunajua kule kwake kuna amani na kuna furaha.
Mm. Hallelujah. Yes. Yes. Amina.
Maana dunia hatujakuwa promised hizo vitu zote, hatujakuwa promised amani ya Mungu katika duniani.
Mm-mm.
Duniani hata nafikiri tumepromisiwa nini? Shida.
Shida.
Lakini tukiwa na uwepo wa Mungu pale, basi mambo yote yakija, hata kama tuko katika bonde kavu la Baka ama valley of death, hapo tuibadilisha yanakuwa ni chemichemi ya mvua.
Mm-hmm. Mm.
Haleluya, chemichemi ya baraka.
Hallelujah. Amen. Amina.
Itakuwa hivyo tu kama Mungu ako pamoja nasi, kama tu tuko na amani ya Bwana, kama tu tuna furaha ya Bwana.
Amen. Hallelujah. Yes.
Bila kuwa na amani na furaha ya Bwana ya Mungu, basi hiyo nyingine yote ni ya bure.
Mm-hmm. Mm.
Kweli kabisa ni ya bure, ni ya bure, haina baraka na haina mwelekeo, haina furaha yoyote.
Furaha. Mm. Mm.
Bali twatamani pia sisi, hata sisi hapa tukiwa hapa, twatamani kukaa miguuni pake.
Hallelujah.
Yeye atufunze, yeye atufunze, yeye afungue macho yetu tuweze kumuona kila wakati, tuweze kumuona kwa wale mandugu zetu tunaopatana nao, tuweze kumuona kwa wale watoto wetu tulioko nao, tuweze kumuona kwa wake wetu, tuweze kumuona kwa waume wetu, kwa sababu bila kuona na macho yake, basi tutaona macho mengine tofauti, na uende kawa hatutafanya mambo yanayofaa ama yanayomfurahisha huyo Mungu.
Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Mm. Yeah. Yale
Kwa hivyo hiyo ndio Zaburi tu ilikuwa ya kufungua, ndio kisha tuendelee na somo letu la kawaida. Tunaendelea bado na kitabu ya Nehemia.
Nehemia.
Nehemia ndio Nehemia bado kwa Kiswahili ama Nehemia?
Nehemia ni Nehemia.
Haya, mtaje vile anaofaa. Nehemia na Nehemia.
Nehemia. Nehemia.
Basi.
Haleluya. Sasa asanti sana kwa hiyo neno. Hiyo neno kweli ni limenipa hata kusikia, limenipa moyo, sababu limenikumbusha heri kuwa miguuni mwake Mwenyezi Mungu kila wakati, na maana hata wakati unapopitia mambo gani, uwepo wake Mwenyezi Mungu unatembea nawe.
Haleluya. Haleluya. Kila wakati. Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo wewe unakuwa ni unapita bila wasiwasi.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Kweli uwepo wake Mwenyezi Mungu unatupa nguvu.
Ni kweli kabisa.
Uwepo wake Mwenyezi Mungu unatuwezesha, tunaweza kuvuka bahari. Haleluya.
Haleluya.
katika jina la Yesu.
Na Yesu Kristo, ni kweli.
Na kwa hivyo tunaendelea pale na hii kitabu ya Nehemia, na kama vile mnajua tumekuwa tukisoma hii kitabu, tulianzia pale mwanzo na sasa tunafika ukurasa wa 5.
Mm. Mm-hmm. Ni kweli. Mm-hmm.
Tuko katika chapter 5. Na tuliona hapa ni pahali walikuwa wameanza already kujenga ukuta na already wamefika nusu ya ukuta.
Mm-hmm. Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo hata ikiwa walipata pingamizi kutoka kwa Tobias, kutoka kwa Arabu, kutoka kwa Tobias, waliendelea wao kujenga na wakawa walitafuta jeshi ambao lilikuwa linawalinda usiku na mchana.
Mm, mm, mm. Mm. Mm-hmm. Aha. Ni kweli. Mm. Mm. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Na tukaona walikuwa wanajenga na mkono moja na mkono ingine imebeba silaha.
Mm. Ni kweli.
Na ndio tukasema kazi yoyote ile unafanya, iwe ni ya Mungu ama iwe ni kazi yako binafsi, utakuwa unapata pingamizi.
Mm. Ni kweli kabisa.
Kwa mfano uanze kujenga nyumba, utakuja uambie, unajua hapa ungejenga hivi, ungefanya hivi, na sasa wewe maono yako mtu mwingine sasa anakuja kukupa nini maono yake vile ungejenga hiyo nyumba.
Mm. Aha. Aha. Ni kweli kabisa.
Ikiwa ni kitu yoyote, ni business ama ni nini umeanza, unaambia unajua ungeanza hii ndio iko na pesa, na wewe umeanza ile inakufaa.
Mm-hmm. Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo hii mambo ya pingamizi iko kila pahali.
Mm. Ni kila pahali, ni kweli kabisa.
Na kwa hivyo sasa pahali tumefika, tumeona sasa after walianza kujenga, sasa kukawa, ukumbuke hao watu wengine walikuwa wametekwa nyara na kuna wale walikuwa wamebaki, na hao walikuwa wamebaki wengine walikuwa wamejitajirisha, na wengine walikuwa tajiri, wengine walikuwa maskini fakara.
Mm. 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 Hallelujah. Mm. Mm.
Kwa hivyo kulikuwa na watu tofauti tofauti.
Mm-hmm.
Na sasa hapa Nehemia amekuja, ameanza kujenga ukuta.
Hallelujah. Mm-hmm. Ni kweli.
Na sasa hapo ndipo tunaenda hapo 5 tuanze kuona sasa wakati hii ukuta imefika nusu, kitu gani ilianza.
Inaendelea. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kwa hivyo tutasoma taratibu mstari kwa mstari ili tuelewe, sababu wakati nimesoma hii chapter 5 nimeona imebeba mambo mingi sana, na ile mambo imebeba ni ile tunaendea kila siku.
Ni kweli. Mm. Mm-hmm. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Na hapo mstari wa kwanza inasema hivi: ndipo kukatokea kilio kikuu cha watu na wake zao juu ya ndugu zao Wayahudi.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hii kilio ambayo imeandikwa katika hii ukurasa wa kwanza ilitokea wakati huu Tobias na timu yake wameingilia mpaka wale watu wako nje, wanawaingilia wakiwaambia, unaona hii ukuta imekuja kujengwa, amekuja kuharibu kuliko kutengeneza.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Aha. Ni kweli. Mm.
Sasa wanaona kama Nehemia amekuja kuharibu, na kwa hivyo wakaanza kukawa kuna msukasuko ndani ya brothers.
Ni kweli.
Hao ukumbuke wote walikuwa Wayahudi, lakini sasa wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Mm. Mm. Wenyewe kwa wenyewe, ni kweli kabisa.
Na ni kweli hata katika nyumba ya Mungu, wale wanapopigana katika nyumba ya Mungu wako ndani, hawako nje.
Mm. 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 Ni kweli.
Watu wa nje tu wanatokezea tu for a while, sababu wamesikia mambo imetoka ndani ya kanisa lake Mwenyezi Mungu, lakini wale wanaleta ghasia wako ndani ya nyumba ya Bwana.
Mm. Ni kweli. Aha. Aha. Ni kweli kabisa.
Mungu atuonee huruma, sababu nyumba yake Yesu akasema inafaa kuwa ya maombi ya watu wote wa mataifa yote.
Oh yes. Mm. Ni kweli. Mm. Ha, wa mataifa, amen. Ni kweli kabisa.
Lakini sasa hapa tunaona kulikuwa na kilio, na pengine tukisoma hapo mstari wa pili tutakuja kujua kilio ilikuwa inatoka wapi.
Mm. Aha. Ni kilio kwa sababu gani? Ehe.
Tutasoma kutoka wa pili na watatu na wa nne, halafu kwanza tusimamie hapo.
Mhm. Mhm. Okay.
Hapo wa pili inasema hivi: maana walikuwako watu waliosema, sisi na wana wetu na binti zetu tu wengi, na tupate ngano tule tukaishi.
Mhm. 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 Mhm.
Mstari wa tatu, tena walikuwako wengine waliosema, tumeweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu na nyumba zetu, tupate ngano kwa sababu ya njaa.
Mhm. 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 Ni kweli. Mhm. Ha. Ya njaa. Ha ha.
Haya, mstari wa 4, tena walikuwako wengine waliosema, tumekopa fedha ili kulipa kodi ya mfalme,
Mhm. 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 Mhm.
kwa kuweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu.
Mhm. Mhm. Ni kweli kabisa.
Kweli hao watu lazima wangekuwa na kilio.
Mhm.
Kilio ya kwanza hapa tunaona ni ya njaa.
Mhm.
Kilio ya njaa.
Ni kweli kabisa.
Sijui kama kuna kilio ya njaa ya neno la Mungu.
Mm.
Lakini hao walilia sababu ya kilio ya njaa ya tumbo.
Ni kweli.
Ikawa wanasema hata chakula hawana.
Hawana.
Wanasema wanatafuta ngano, wanataka ngano ili wakule waweze kuishi, lakini hawakuwa nayo.
Ni kweli kabisa.
Tena hapa tena tukaona walifaa kutoa kodi kwa mfalme, na sasa hata pesa ya kutoa kodi hawana.
Ni kweli. Hawana. Aha.
Kwa hivyo hapa kuna shida.
Kweli kabisa.
Halafu wanasema wao ni wengi.
Aha.
Kwa hivyo ikiwa wao ni wengi na wako na mashamba, lazima kungekuwa na chakula ile ilikuwa inatoka kwa nini? Kwa hiyo mashamba.
Kwa shamba ile, mashamba hayo.
Lakini angalia wanasema wamefanya nini? Wamekondesha, wametoa, wameweka mashamba yao kama rehani ili wapate kupata chakula.
Mashamba yao. Riba.
Kwa hivyo hata ikiwa umepeana kitu na huna pesa pahali unapata hiyo pesa ya kulipa, that mean hiyo shamba itaenda, haitakurudia tena.
Ni kweli. Iko ehe. Ni kweli kabisa.
Ikiwa ni hii kodi wanaofaa kulipa kwa huyu mfalme, bila kuwa na hiyo ngano wauze, ama hii mashamba walime misabibu, hawakuwa na kitu ya kuuza ati ili wapate pesa ya kufanya nini, ya kupatia mfalme.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Lakini lazima wangetoa kodi. Kwa hivyo lazima kungekuwa na hiyo kilio.
Ni kweli.
Na ndio tunaona hao wana hao Wayahudi walianza kulia, walikuwa wamefinywa na wale walikuwa matajiri.
Ni kweli kabisa.
Hapa tunaona umaskini na tunaona watu matajiri, sababu hao walikuwa watu moja.
Ni kweli.
Sasa wewe unajua hii story ilinikumbusha huko nyumbani kulikuwa na mtu mmoja alikuwa kansela, na huyo mtu alinyanyasa watu wengi sana, na alikuwa akiwanyanyasa namna hii. Haya, unaenda kwake, yeye ni kansela wa mji, unaenda unamwambia, mimi mtoto wangu amepita shule, nataka unipe pesa nimlipie nini?
Nahitaji.
Nimlipie fee ya shule.
Fees ya shule. Aha.
Naye kuliko akupatie, anakuuliza una shamba?
Kitu ya kwanza.
Anasema ni kweli nina shamba, nina shamba, lakini nina shamba kama eka moja.
Aha.
Anasema basi nikatie plot ama nikatie kidogo, nikatie kidogo, Ama nikatie half.
Oh. Oh.
Mimi nitakusomesea mtoto mpaka amalize. Kwa hivyo maskini wengi wakaendelea tu kuwa maskini, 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 na matajiri wakaendelea kuwa matajiri.
Oh man.
Na wakati nilisoma hii historia ya Nehemia, hapa sasa pahali yamefika, nikaona hao Wayahudi walikuwa wanafinyilia Wayahudi wenzao, sababu wao walikuwa na pesa, wao walikuwa ni maskini, walikuwa na matajiri.
Ulimuona. Wenzao. Ni kweli.
Kwa hivyo sasa wewe ukiwa una pesa wanakwambia mimi nifanyie hivi na mimi nitakufanyia hivi. Kwa hivyo wakawa mashamba wamechukua, ngano ikilimwa wanachukua.
Oh.
Sasa nao hawa wanahitaji kutafuta pesa waende wakanunue chakula kutoka kwa shamba yao. Can you imagine? Na nikaona hata kazi ya Mungu. Sasa hapa Nehemia yeye amekuja kujenga ukuta. Na sababu Nehemia amekuja kujenga ukuta, Nehemia kazi yake ameifanya bila kusimama. Lakini sasa amekuja sababu ukuta imeanguka. Angalia ukuta ingine sasa imeanguka.
Amepata pingamizi.
Hii ni pingamizi ingine ambayo ni kali sana. Na tunajua kabisa huko bereni watu walikuwa ukichukuliwa shamba yako, ukichukuliwa mali yako, wanaanza kuja sasa kuchukua watoto. Nyinyi mkawe watumwa wao mpaka mlipe deni. Na watu wengine walikuwa hawawezi kulipa hiyo deni.
Then.
Kwa hivyo walikuwa tu wanaachilia tu watoto wanafanya nini? Wanaenda. Kwa hivyo tunaona kabisa kabisa hapa kulikuwa na shida. Shida haikuwa tu ukuta peke yake.
Ni kweli.
Shida haikuwa tu milango peke yake.
Ni kweli kabisa.
Lakini sasa shida ingine imejitokesha. Na kwa hivyo Nehemia akaona ikiwa hii shida iko, watu wanalia sababu ya chakula, that means kulikuwa na kiangazi. Na hii kiangazi, wakati ingine kiangazi tukisoma huko Old Testament, tunaona Mungu alikuwa analeta kiangazi wakati anataka kufunza watu wake. Watu wakikula sana mnasahau Mungu. Kwa hivyo analeta kitu ambayo itafanya kila mtu apige magoti aitane juu mbinguni. Na kwa hivyo naona hii ilikuwa shida moja na ilikuwa imewakaba hao watu wake Mwenyezi Mungu. May God help us. Ati ile kazi Mungu ametuambia tukamfanyie, tukamfanyie na moyo mmoja, bila kufinyiria wengine, bila kufinyiria huyo anaamuka kumfinyiria, sababu Kama hao watu walikuwa wanaishi kama ndugu na dada, hakuna mtu alifaa kuwa akilia chakula hapa.
Ni kweli.
Hakuna mtu alikuwa akifaa kulia sababu mashamba yake imeenda. Maana wangeishi kama ndugu, waishi kama dada.
Ni kweli kabisa.
Katika jina la Yesu. May the Lord help us. Na ili hata sisi wakati tunafanya kazi ya Mungu, tukaende tukiwa kitu kimoja katika jina la Yesu.
Ni kweli kabisa. Kweli kabisa. Kwa hivyo hapa tunaona kweli mashamba yao yangechukuliwa na manyumba na hata inaendelea mpaka kwa watoto. Lakini unajua shida kubwa tuliyoko nayo hapa ni mwanzo kazi Nehemia alikuwa anaifanya haikuwa kuja kusaidia maskini. Kazi kubwa alikuwa amepatiwa na Mungu, Mungu alikuwa amemuitia ama alikuwa ameweka moyoni mwake ni ya kwenda kutengeza maukuta za Yerusalemu. Zilikuwa zimeanguka, zilikuwa zimeharibika, zimechomwa. Lakini hapo tukaona anapata pingamizi nyingine na nyingine na nyingine.
Na ingine.
Tukaona kuna wakina Sanbalati, kuna Tobias, kuna Waarabu walikuja wanasema hii ukuta na ujenga hata bwawa wakipita juu itafanya nini?
Itakuweza. Taboromoka.
Itaboromoka. Kwa hivyo hawakuwa wanampatia moyo wa kuendelea, lakini walikuwa wanamvunja moyo na hata ikawa mpaka wanataka hata kuwaupiga na kuwaua. Hapo nyuma ine tuliona kwamba ilibidi hawa wajenzi wakina Nehemia na mandugu zake wengine walikuwa wanasaidiana kujenga kuta zile, ilibidi wabebe masilaha. Ndio wawe katika kazi, lakini wamebeba silaha. Wakaeka wengine tena wawe macho yao, wawe wanawachunga, wakawa wanafanya na mashift. Sisi tukifanya kazi, nyinyi pale mnachunga muone au watu wasije wakatupiga wakatuua.
Wakatuua.
Kwa hivyo hii ni kusema kazi Mungu alikuwa amempatia Nehemia inaenda ikipata pingamizi nyingine na nyingine. Kwa hivyo hii ni kusema nini? Ina slow down ile kazi Mungu amempatia. Na hivi vile vile maishani mwetu pia Mungu ametupa kazi, Mungu amekupa huduma fulani, amekuitia huduma fulani, na uenda sasa umejua huduma ule na umeanza kufanya kazi. Na nafikiri sana ukishatambua huduma ile Mungu, maana pia saa zingine huwa inachukua muda watu kuja kujua ni huduma gani Mungu amewaitia waweze kuifanya kwa furaha, waweze kuwa hiyo ndio kazi uliyoitiwa kuifanya. Na ile kazi uliyoitiwa kuifanya nafikiri unaifanya bila ugumu wowote, inakuwa kwako ni rahisi, lakini kwa wengine wanaona kwao ni kazi ngumu kuifanya. Lakini wewe kwa sababu umepatiwa hekima, umepatiwa grace ya kufanya kazi ile, na wale wametambua kufanya kazi hiyo, ama wakati unapopata akili ile ya kuifanya ile huduma ama ile huduma Mungu amekuitia, hapo unapata upingamizi.
Yeah.
Na wengi pale huwa wanainua mkono wanapopata pingamizi ile, wanainua mkono wanasema haiwezekani, kumbe sijaitiwa kazi hii. Kwa hivyo mwanzo unafaa kujua ukipata upinzani kwa ile kazi Mungu amekuitia, na wewe kwa moyo wako unasikia kweli hiyo ndio kazi unaweza ifanya kwa urahisi, unaweza ifanya bila shida yoyote, na upate pingamizi mkubwa, basi hiyo inafanya ikujulishe ya kwamba kweli hii ndio kazi nimeitiwa. Maana shetani hataki ufanye kazi ile. Kwa hivyo ataleta pingamizi hii, pingamizi ile, ndio uweze kuinua mkono, uweze kuwa discouraged, ndio usiweze kuendelea mbele.
Na hiyo ni kweli. Discouraged, yeah.
Lakini sisi tunasema endelea kujitia moyo,
Hallelujah.
usiwe na uoga, usiwe na wasiwasi, mtarajie huyu Mungu.
Amen. Hallelujah.
Yeye ule aliyekuita analijua haya yote utayapitia. Wewe ukimtumainia yeye ule aliyekuita, ukiweka macho yako ukimtazamia Yesu, haleluya, aliye mwanzo, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo hatutakuwa na uoga wa kuendelea. Ndio hapa tuona ndugu Nehemia amepata pingamizi kubwa sana, hata wanataka kumuua, wanatarajia kuwaua watu wanaofanya kazi mzuri ya kusaidia nchi yao. Yeye ametoka mbali, alikuwa amekaa nchi nyingine, lakini amekuja kusaidia Yerusalemu kuijenga. Maukuta zilikuwa zimeharibika, lakini akapata pingamizi ya watu wao, mandugu zake tu wamempa pingamizi. Lakini sasa hapa tena shida nyingine imeingia, maskini wameanza kudhalaumiwa. Maana hao ni maskini, wamepatiana mashamba zao kwa riba, Wamepatiana msabibu zao kwa riba, wamepatiana hata watoto wao kwa riba, ndio waweze kupata fedha ya kuendelea ukulima, ya kuendelea kupata chakula ya kula. Hiyo ndio ilikuwa shida. Kwa hivyo Nehemia sasa, kuliko aendelee na kazi ile, ameonea maskini huruma, amewaonea huruma. Sasa anakuja, lazima aitane kwa mkutano, aweze kusemeshana nao zaidi, aongee na hao. Hao ndio tunaita kama ndio wadosi, wale walikuwa matajiri, ndio walikuwa wameweza kupatiana pesa, ndio wakapatiwa manyumba zikawa ndio riba.
Matajiri kufinyilia.
Wakapatiana mamsabibu zao, mashamba zao zikawa ndio riba, ndio nao wakapata pesa. Pesa ile ikawa ni ya kula chakula na bado kuendelea kutengeza zile mashamba walikuweko nazo. Kwa hivyo hii ni kusema kweli, hata wewe ndugu yangu, hata wewe dada yangu, umeitwa na Mungu katika kazi, ufanye kazi fulani, lakini unapata pingamizi ingine na ingine na ingine, na hii yote tu ni ya kufanya ndio usiendelee na ile kazi kwa moyo mmoja.
Na ingine
Hapo tunaona hawa watu walikuwa wanafanya kazi kwa Mungu, alikuwa amewapatia roho ya kufanya kazi.
roho ya kufanya kazi.
Nafurahia hiyo sana, roho ya kufanya kazi. Wanatamani kufanya kazi, lakini pingamizi inaendelea kuwa ingine na nyingine na ingine.
Na ingine.
Kwa hivyo ni kama ile mfano nilitoa mwanzo, natarajia ama natamani kutengeza redio yangu, lakini nikishaifungua napata kuna mambo kadha wa kadha inaharibika wakati ninapofungua, kwa sababu pengine sina experience, sijafungua siku nyingine, lakini nitafungua, nitavunja kitu fulani kabla nitengeze, muda umechukua, unachukua muda mrefu.
Hasara hiyo.
Kwa hivyo naye Mungu ametupa kazi tuweze kuifanya kwa muda fulani, lakini shetani analeta pingamizi ndio tuweze kuchukua muda mrefu. Uende kawa uliitwa uwe mwevangelisti, lakini umepata pingamizi na ingine na ingine. Wakati utakuja pato sasa, utakosa pingamizi ndio uendelee. Unapata pale umekuwa nini, umezeeka. Pengine ulikuwa uende na baiskeli, ulikuwa utembee, sasa hautatembea tena kwa ile haraka. Hii ni kusema kazi ya Mungu inapata nini? Inapata pingamizi. Nawe ule uliitiwa kazi ile, unapata sasa nguvu ile ulikuwa nayo imefanya nini? Imeisha, na wakati uliobaki ni mchache.
Imepunguka.
Wakati uliobaki pengine waona kabla nimalize kazi hii, maisha yangu itakuwa niko hatarini, kwa sababu uzee umeingia na huenda nitaondoka kabla nifanye kazi ile. Kwa hivyo tunaomba Mungu atufungue macho, tujipe moyo wakati wote tunapata upingamizi, tukijua Mungu ameweka huduma fulani ndani yetu, tusiogope kuendelea, tusiogope hata kama tunapata upingamizi gani, hata kama tuna pingamizi gani zimesimama mbele zetu, sisi tutajitia nguvu, tutajiweka moyo na kuendelea mbele.
Haleluya. Katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya, na kuendelea mbele.
Amen. Amen.
Ndio hapa nilisoma hapa ya kwamba unapopitia katika bonde la mauti, bonde la kifo, pale waibadilisha wabaka, unaibadilisha kuwa ni pahali pa chemichemi.
Na baka. Ya maji.
Haleluya, chemichemi. Kwa hivyo lazima itoke ndani mwako, lazima uamue ya kwamba nitaendelea na huduma hii Mungu amenipa, hata kama nina upinzani mkubwa.
Haleluya.
Haleluya, hata kama nina upinzani mkubwa nitaendelea. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, tuendelee na safari, tusife moyo.
Tuendelee na safari. Haleluya.
Haleluya.
Tuendelee na safari. Unajua, unanikumbusha wakati mtu ameokoka, mtu anakuwa na mioto yani ya wokovu. Pahali pote unaenda unaambia Mungu, unajua niliokoka, unatoa ushuhuda, unafanya nini, lakini in between unaanza kupata pingamizi.
That's right. Ni kweli kabisa.
Unasikia wale walisema, huyu tumempatia 1 year.
Aha.
Haya, sasa hiyo kwanza inakugonga, inagonga roho yako, inagonga your strength to continue. Unaanza kusema haya, so I can go back in a year.
Unaweza ukisikia.
Una step, unafanya retro step backward kuliko vile ulikuwa.
Ni kweli kabisa.
Haya, halafu sasa wakati ulikuwa unaambia kila mtu umeokoka, umeokoka, sasa inafika hata pahali ingine unaenda, unakaa tu husemi umeokoka, sababu unataka kukaa kama wale umekuta huko.
Unakuwa na uoga.
Halafu sasa tena unapata another step backward. Kwa hivyo hiyo tu the same, wewe itwa, fanya kazi ya Mungu, acha kusikiliza watu wanasema nini.
Hallelujah. Ni kweli kabisa.
Na ndio tukaambiwa tazama msalaba.
Hallelujah.
Tazama msalaba. Msalaba iwe ndio ngao.
Hallelujah.
This guy called Paul akaandika, Paulo akasema ati I look forward to achieve.
Paulo. Hallelujah.
To achieve. Sisi tunafaa kuangalia mbele, to achieve katika jina la Yesu.
Mbele, mbele, mbele. Hallelujah, hallelujah.
Kama Nehemia angeenda akiangalia nyuma, hangeweza kujenga hiyo ukuta.
Ni kweli kabisa.
Kama Nehemia, sababu hata walikuja wakapanga jama ingine na ingine na ingine.
Na ingine na ingine, ni kweli.
Hii kitabu yote ya Nehemia imejaa sana pingamizi zote zile aliwekewa, lakini yeye hakulose focus.
Zile alipokea. Hallelujah.
Mungu atusaidie katika kazi yake, na ili tukae tukiwa tumesimama imara katika jina la Yesu.
Ndio. Imara. Hallelujah, hallelujah.
Na ndio tukasema wakati tutakapoungana hii jeshi, hii jeshi ambao tunafaa kusimama, wewe ukiwa pahali huko, ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa kazini, ukiwa wapi, tusimame tukiwa jeshi moja bila kuangalia ama kusikiliza na kuambia tutakuja kufanya nini.
Ni kweli. Hallelujah. Ni kweli. Hallelujah.
Tutakuja kupigana. Haleluya.
Hallelujah.
Tutakuja kupigana na tuanze kujenga hii ukuta. Hizi maukuta zote zimefanya nini?
Hallelujah.
Zimeboromoka. Acha nikukumbushe tena.
Ni kweli kabisa.
Wakati unapoona nyumba imefujika, hiyo ni ukuta imeanguka.
Ni kweli kabisa.
Wakati unapoona watoto wametoweka, hiyo ni ukuta imefujika. Wakati unapoona nchi pahali huko hakuna maelewano, wale wanaongoza hakuna maelewano, hiyo ni mji, makuta zimefujika.
Makuta.
Na kwa hivyo sisi tukisimama tuwe wa kujenga hizo maukuta, hatutasijenga physically, lakini tutasijenga kwa maombi.
Ni kweli kabisa. Hallelujah.
Wewe ukiwa pahali umesimama, nami na mwingine na mwingine tusimame, na hiyo ndio ile jeshi tuna raise, tunataka tunaongea juu yake wakati tunaongea juu ya Nehemia.
Hallelujah. Bwana apewe sifa sana.
Ni jeshi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Tunaomba usimame ukiwa kama jeshi na usigojee ati hiyo siku tutakuja tuseme hapana, sasa hii ndio siku ya kwanza jeshi isimame katika gate. No, every time unaposikia neno lake siku hii ya leo Jumatatu, unaendelea kusimama.
Hallelujah. Hallelujah.
Uanze safari yako saa hii, safari ya kusimama katika mwanya, safari ya kusimama juu ya familia, safari ya kusimama juu ya watoto.
Ni kweli kabisa. Hallelujah.
Watu waache kulevya huko kwa barabara, watu wanalala kwa barabara, watu wanakuwa homeless na ni watu educated. Hizo zote ni maukuta, maana muofu anajua nyakati zake zimekaribia, na kwa hivyo njia yake ni ya fuja fuje as many as possible.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Ni fupi haribu.
Na wakati anaharibu hivyo, ujue anaharibu nyumba yake Mwenyezi Mungu, na nia yake ni nyumba yake Mwenyezi Mungu isisimame.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Wewe usiwe pahali unaweza jisikiria pahali ya kukimbia upate usalama, maana anajua amekugusa ama amegusa bwanako, amegusa mke wako, amegusa mtoto wako, amegusa hata wazazi wako.
Ni kweli.
Kwa hivyo hii mambo yote tunaona ni mambo inafaa Mungu anatafuta watu wa kusimama katika mwanya. Na wewe sababu uko hapo na unatuangalia, nasi na tuko hapa studio, acha nikwambie, tukisimama tukiwa jeshi moja, tutafanya kazi kama Nehemia bila kuangalia nyuma katika jina la Yesu.
Hallelujah. Tutasimama pamoja. Hallelujah. Bila kuwa na wasiwasi wowote. Asante, asante sana dada yetu Caroline Nyagoti. Naona pale unatuweka nguvu kabisa, uendelea kusema zaidi ya yote atabaki kuwa nani? Kuwa Mungu, maana ameshinda pingamizi yote ya adui.
Hallelujah.
Yes, tutasimama imara. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Thank you, Carol.
Mungu akubariki sana Caroline Nyagoti, maana hiyo ni kweli kabisa, tutasimama imara kwa sababu Mungu aliyetuita ni mwaminifu, atatupa nguvu, atatupa hekima ya kuendelea, ndio tusije tukafa moyo, tusije tukaona ya kwamba huduma ile tumeitiwa imekuwa ngumu na kuinua mkono.
Amen. Na mwelekeo. Hallelujah.
Lakini nasema sisi hatutainua mikono zetu, sisi tutaendelea na safari, hata pingamizi ikuwa ngumu namna gani.
Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Maana shetani ataleta pingamizi pale. Ukishaitwa huduma fulani, pengine ni ya kuimba, pengine ni ya kuhubiri, mke Pengine mke ameitwa ni hubiri ama ni mwimbaji, pale mume anaanza kuleta nini?
Mhm.
Pingamizi.
Mhm.
Anamwambia usiende kuimba, usiende katika fellowship.
Mhm. Mhm.
Watoto nao wanaleta pingamizi, mama ukienda ama baba ukienda, mimi wasipati kitu fulani na fulani.
Mhm.
Kwa hivyo pale pingamizi zinaingia na zinakuwa sasa, kuliko uendelee na ile huduma, unaanza kudili na mambo ya nyumbani, shida zilizoko pale nyumbani.
Mhm. Mhm. No?
Sasa ile kuzingatia kwako, focus, maana ni focus ni kuzingatia, unakosa ile focus, unaanza kushughulika na mambo ya wapi na ya pale nyumbani.
Mm. Mm. Mhm.
Hatuseme ya nyumbani uache, lakini kuna Mungu anakupatia the grace, anakupatia grace ya kufanya
Hiyo moyo kama ile aliwapatia kufanya kazi.
kazi.
Amen.
Wanakuwa kuna kusikizana pale mke na mume.
Amen.
Hata mume akiwa na huduma, mke anakuwa na amepatiwa grace ya kumuelewa, ndio aendelee kumsupport, ndio ile kazi ya Mungu iweze kufanywa kwa urahisi na kwa haraka.
Mhm. Haleluya.
Lakini tukipata upingamizi, basi ile kazi inachukua nini? Inachukua muda, na hata wewe unaofanya unapata unaenda pengine katika huduma, lakini umetoka nyumbani, umewacha mume amekutukana, umewacha watoto wakilia.
Muda inachukua muda. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo pale ukiwa katika hudumani, mawazo yako yako bado wapi?
Nyumbani.
Yanafikiria nyumbani. Leo nilitukanwa, leo inabidi leo lazima nirudi kabla ya saa 3.
Mm.
Sasa hufocus na ile huduma Mungu amekuitia.
Mm.
Na hii yote ni pingamizi ya huyo mwovu anaileta. Kwa hivyo pale mwanzo tulisema mwanzo kabisa, kwanza lazima tuweke Mungu mbele, tuweke maombi mbele, tuwe tuna watu.
Mm. Mhm. Haleluya.
Kama umeitiwa huduma, najua zote tumeitiwa huduma, lazima tuwe ni watu wa kuomba, lazima tuwe ni watu wa kutubu dhambi zetu, lazima tuwe ni watu ya kutoa miungu zilizoko manyumbani mwetu na kuzitupa.
Mm. Haleluya. Katika jina la Yesu. Mhm.
Kwa hivyo ni kumtafuta Mungu na kwa moyo wetu wote na kumtazama yeye na kujitoa kwa nguvu zetu zote kumfanyia kazi huyu Mungu aliyetuita.
Haleluya. Katika jina la Yesu.
Kwa hivyo tukipata upingamizi wote, sisi tuwajipa moyo na tunaendelea.
Amen.
Hatusemi kuna pingamizi mingi, wache ni wache.
Mhm.
Hapana, ukiwa mtu wa maombi, ukiwa unamtafuta Mungu kwa maombi, ukiwa pale kwa magoti, ukiwa unajifunga, basi kazi ndio haitakuwa rahisi, lakini utapata the grace ya kuendelea, utapata the grace ya kuamuka na kufurahia kufanya kazi ya Mungu.
Mhm. Haleluya. Amen. Amen. Katika jina la Yesu. Yes, yes.
Kwa hivyo ndio nasi tunasema kweli, manyumba zetu pale kuna shida, na tunasema ndio tumejaribu kutatua, tumeita watu wa nje waweze kuzitatua, lakini bado hawajatatua.
Mhm. Mm.
Tunasema basi sisi lazima turudi kwa magoti zetu, tuende mbele za Mungu, tutubu dhambi zetu, tutoe vyote vile vinaleta vizuizi mbele zetu, tumwangalie Mungu wetu na tumuite, tumwambie Bwana, twakuhitaji, tusaidie, kwa sababu safari hii imekuwa ngumu, safari hii tunapata pingamizi.
Mhm. Yes. Haleluya. Mhm.
Naye atakupatia grace ya kuendelea, grace ya usife moyo, ya kujipa moyo siku baada ya siku.
Haleluya. Mm. Mm. Mhm.
Ukiamka unajipa moyo, unasema leo nitaifanya kazi ya Mungu kwa furaha.
Haleluya. Mm.
Leo hata kama nitapata pingamizi gani, bado nitaifanya ile kazi niliyoitiwa. Lazima tapata mtu mmoja nimwambie upendo wa Mungu.
Mm.
Lazima tapata mtu fulani nimwambie uzuri wa Mungu, na amani inatokana hapo na Mungu, sio kwa vitu za dunia, sio kwa furaha za dunia, lakini inatokana hapo kwa Mungu wetu aliyoko hai.
Mm. Mm. Mhm. Haleluya.
Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, hata sisi tulioko hapa tunajipa moyo siku baada ya siku, na hatutakufa moyo, kwa sababu pale napenda sana kusoma, sijui utaisoma pale kitabu, ndio tukienda kumalizia kwa siku ya leo, Waibrania 10, Waibrania 10 hii inakuanga inatuelezea kwamba tusiwe wale wa kufa moyo, lakini hana kurudi nyuma, maana Mungu wetu apendezewi na watu wale.
Mm. Mhm. Mm. Well, mhm. Wakurudi nyuma. Muse. Mm.
Haleluya, umeipata?
Mhm.
Aha, 10 30, anzia nafikiri 35 ukiendelea na mbele.
10. Okay, na inasema hivi: basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Haleluya. Haleluya.
Naam, mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Yes.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
Aha. Haleluya.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye Akisita sita, roho yangu haina furaha naye.
Oh, wataishi. Haleluya. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Sisi hatumo miongoni mwao. Haleluya. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Yangu inasema namna hii pale nikianzia 35, sio?
Mm-hmm.
Basi msipoteze uhodari wenu, uhodari wenu msiupoteze.
Mm-hmm. Yeah.
Haleluya.
Haleluya.
Usiupoteze, kuwa na huo uhodari. Yako imetumia jina gani?
Uhodari kati ujasiri.
Ujasiri, uhodari, ujasiri, uhodari.
Uhodari.
Tusipoteze hiyo.
Mm.
Hata ndio tutakuwa na shida, ndio tutakuwa na pingamizi, lakini tusiupoteze uhodari wetu, tusiupoteze ujasiri wetu.
Mm-hmm. Ujasiri. Mm.
Haleluya, tusiupoteze, maana
Una.
tunapopitia tutapatiweni tuzo kubwa.
Haleluya.
Iko tuzo tutakayeipata.
Mm.
Mungu atatupa tuzo fulani.
Thawabu.
Haleluya, kwa sababu sisi ni wale hatufanyi nini? Hatusitupi uhodari wetu, bado tunajiweka ni muhanga.
Tusitasi.
Nafikiri pengine ni muhanga.
Mm.
Haya, mahitaji kuwa ni ya uvumilivu
Haleluya.
ili muweze kutimiza matakwa yake Mungu na kupokea kile alichoahidi. Haleluya. Ile alichoahidi basi tutaweza kuipokea kama tu tutakuwa na uhodari, kama hatutapoteza uhodari wetu, hatutapoteza ujasiri wetu, basi tutapata vyote vile Mungu ametuhakikishia, zile vyote ametuahidi.
Haleluya. Mm-mm. Katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Haleluya.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya. Nimekumbuka hapa hata Yesu anasema alikuwa anajua ni nini ile kazi ameitiwa kule mbele, ndio akapitia shida zote.
Mm. Haleluya.
Hapo hapo kitabu ya Waibrania yasema vile
Mm.
alistahimili yote, kwa sababu alijua kule alimuita ni mwaminifu, na ile kazi aliitiwa ilikuwa ni ya furaha, ni ya Mungu kuleta watu wake kuwa pamoja na yeye.
Haleluya.
Kwa hivyo yeye Yesu hakuona uchungu ule, hakuwa anaangalia uchungu ule alikuwa anaupitia, maana alipitia uchungu mwingi.
Haleluya. Mm-mm. Mm.
Alivutwa mandevu zake na kwa mkono, akatemewa mate, akawekwa mitariji, akawekwa mishumari kwa mikono, akawekwa kofia ya miba.
Kutemewa mate, kupigwa mitereji, misumari, kofia ya miiba,
Bado hakusema akasulubiwa kwa sababu yako na kwa sababu yangu, ili tuweze kurudisha ama kurejezwa kwa Mungu wetu.
kasulubiwa. Rababababa. Mm.
Kwa hivyo basi nasi tunapopata upingamizi ule, tuweke mbele, tujue ya kwamba ile tunaenda kupata ni kubwa zaidi kuliko yale tunayopitia wakati hii.
Haleluya. Mm. Mm, mm, mm.
Haleluya. Maana kama yasemavyo maandiko, bado kidogo tu, naye yule anayekuja atakuja, wala hata kawia.
Kawia.
Kwa sababu gani? Lakini mtu wangu aliye mwadilifu ataamini na kuishi, ataamini na kuishi. Walakini ataamini na kuishi, walakini akirudi nyuma, mimi sitapendezwa naye.
Mm.
Maneno yake Mungu anayosema, wewe unaporudi nyuma, basi haupendezi Mungu.
Mm. Mm.
Mungu apendezewi na wewe ukirudi nyuma. Naye shetani yajua vile anataka wewe urudi nyuma, ubackslide, urudi pale ulikuwa, useme hii kazi ya Mungu haiwezekani, ni ngumu, ina upinzani, kwa hivyo sitaendelea.
Mm-hmm. Urudi nyuma. Mm.
Lakini tuwatangaza, tuwasema siku ya leo, kama kuna kitu unahitaji kuchukua leo, ni uendelee kujipa moyo na uendelee na safari, maana ule aliyekuita ni mwaminifu, na ile yale yote alikuahidi atakupatia.
Katika jina la Yesu. Mm. Haleluya. Yes. Haleluya.
Ile yote alikuahidi ya kwamba atazingira nyumba yako na damu ya mwanaye Yesu Kristo, atakupatia amani nyumbani mwako, atakupatia vyote wewe wavihitaji.
Amen. Haleluya. Yes, katika jina la Yesu. Oh yes, Rabashatarabo.
Kwa hivyo hautakuwa na fikra ya kurudi nyuma.
Katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Walakini atarudi nyuma, mimi sipendezewi naye huyu ataka.
Mm.
Lakini basi sisi hatumo miongoni mwa wale wanaorudi nyuma na kupotea, ila sisi tunao na wale wanaoamini na kuokolewa.
Mwawani. Mm.
Haleluya!
Hallelujah. Amen, amen.
Tutasimama na wale wameamini na wale wako katika safari, na sisi tutaokolewa tukiwa pamoja.
Na wale wa kuokolewa. Heri pokata katika jina la Yesu.
Kwa hivyo tujipe nguvu, mandugu zangu na madada zangu.
Hallelujah.
Ndio kutakuwa upinzani mkubwa, uende kawa hata wakati tunapoongea mambo haya wapitie upinzani fulani mgumu mkubwa, lakini twakuomba ndugu yangu, dada yangu, usife moyo, jipa moyo, simama imara, mwangalie aliyekuita.
Yes. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Yes.
Haleluya, mwangalie aliyekuita na uendelee mbele, maana hii safari utaishinda.
Yes. Yes.
Twaitarajia kuifanya kwa upesi.
Katika jina la Yesu.
Naye Mungu akiona pengine tumechelewa kwa jambo fulani, atatumia njia yake ya kukusukuma.
Yes. Katika jina la Yesu.
Haleluya. Ndugu yangu Nehemia alijua atapata upingamizi katika zile nchi alikuwa anaenda kupitia. Kwa hivyo akaambia mfalme, naomba unipe barua.
Akupe barua.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Kwa hivyo nasi tunajua kati hii safari tutakuwa na upingamizi.
Hii safari.
Lazima turudi kwa Mungu wetu, kwa mfalme wa wafalme, tuchukue barua yake.
Hallelujah. Yes.
Haleluya.
Yes.
Tukichukua barua yake, ndiyo damu ya Yesu Kristo, na ndiyo Yesu Kristo, ndiyo yeye tunambeba, ndio tunamtangaza, ndio tunamuinua, ndio tunasema yeye ndiyo Bwana.
Hallelujah. Rabba ba ba ba. Yes. Yes.
Haleluya, yeye ndiyo Bwana, yeye ndiyo Bwana.
Yes. Yes.
Kote tuendapo tunatangaza, tunainua barua, tunasema yeye ndiyo Bwana, yeye ndiyo Bwana.
Yes. Yes. Oh, Rabakasatarabo. Yes, mkuu wa wakuu.
Na wale hawajamsikia, hawajamjua, watapata kumjua na kuacha njia zao mbaya, waendelee kumfuata Mungu.
Amen. Amen.
Tusife moyo, tujipe moyo, tuendelee na safari.
Hallelujah. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Haleluya, na Mungu atatupatia nguvu ya kuendelea.
Amen. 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 Hallelujah.
Haleluya, glory to God.
Hallelujah. Hallelujah. Hiyo ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Glory to God.
Sisi tunabeba barua ya Yesu.
Mm-hmm.
Tunabeba msalaba wa Yesu.
Mm-hmm.
Tukikiri yote amelipa pale Kalvari.
Mm.
Tukikiri sisi pingamizi zote, hakuna lolote. Kumbuka aliambia Joshua, kitabu hichi cha Torati isitoke kinywani mwako, uwe una meditate mchana na usiku, na akamwambia hakuna lolote lile litakalosimama mbele yako.
Mm. Mm, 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 mm. Mm. Hallelujah. Glory to God.
Kwa hivyo hata wewe mtazamaji, unapochukua neno lake Mwenyezi Mungu unalisoma, hakuna lolote lile litakuja kusimama mbele yako katika jina la Yesu, maana yeye ameahidi na akamwahidi Yoshua ati wewe ukisoma hii kitabu
Hallelujah. Oh, glory to God. Glory to God. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Oh, hallelujah. Ka kashantere bayandere bayandere boshatria usiku na mchana.
ukimeditate usiku na mchana utashinda, pahali pote utaenda utashinda.
Mm. Mm. Hallelujah.
Kwa hivyo nasi tujipe moyo kwa neno lake Mwenyezi Mungu, likawe ndio kiamsho asubuhi, likawe ndio mchana.
Glory, glory, glory. Kweli ba. Glory to God. Mm, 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 mm.
Unaposoma, meditate on that verse all through the day.
Yes. Glory to God.
Endelea ku intercede in the spirit, connect your spirit na una connect na yeye katika jina la Yesu.
Hallelujah. Katika jina takatifu ya Yesu Kristo. Ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Baba.
Na safari yako unapoanza, unaambia asubuhi na kuambia katika jina la Yesu, hii ni siku Bwana amenipa na naichukua nifurahi na nishangilie.
Mm, mm. Hallelujah, hallelujah. Mm. Naam, takora bashantere bayandaraba.
Ukipatana na pingamizi pahali unasikia roho yako inataka kuchafuka, unajikumbusha hiyo neno ati hii siku ni wewe ulionipa na nitafurahi na nishangilie, na utembee ukiwa na hiyo.
Oh, oh. Hallelujah. Ndiyo Baba, nitashangilia na nitaenda kwa nguvu zake Mungu.
Ni kweli discouragement tumesipata, na hata wewe najua unasipata kila wakati, lakini nashukuru Mungu maana neno lake linatupa imani na linaendelea kutushikilia.
Oh, harabashantere utasipata. Jipe nguvu, jipe moyo. Mm, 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 mm. Hallelujah. Hallelujah.
Unapotembea neno lake Mwenyezi Mungu linaendelea kukushikilia, maana peke yako huwezi kamwe.
Kweli kabisa. Mm.
Hii safari siyo ya mwili na damu, hii ni safari ya Roho Mtakatifu, na lazima Roho Mtakatifu atembee nawe msaidizi wako, na ili ukaweze kuwa mshindani katika jina la Yesu.
Hallelujah. Mm. Hallelujah. Mm. Hallelujah. Kuwa mshindani zaidi ya mshindani.
Kwa hivyo tumefurahi sana, mumekuwa pamoja nasi.
Hallelujah. Hallelujah. Mungu awabariki Caroline, nyote nyote.
Mungu awabariki. Na wale ambao hatujataja majina zenyu, Mungu awabariki, tunawaona.
Mm. Mm.
Mungu awabariki sana.
Mm. Mm. Mm.
Tuko na furaha kuona muko pamoja nasi, na kama vile nimeomba, nasema usigojee ati kuta siku itakuja tuseme ati hii ndiyo siku ya kuanza kusimama katika mwanya.
Mm. Hallelujah. Mm. Mm. Mm.
Anzia pahali huko, pahali huko simama, anza, na hata usianze na bari, anza tu na hiyo street pahali unaishi, itaje na jina, ombea hizo nyumba unapo drive katika hiyo street, ombea hizo nyumba, ombea watoto wa hiyo ni, na utaona tofauti.
Ulioko wakati huo. Hallelujah. Mm. Hallelujah. Ni kweli kabisa. Hallelujah. Ndiyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ni kweli kabisa.
Mimi nimeona tofauti, maana mimi pahali pote na hama nikienda katika nyumba fulani, mimi huenda naombea hiyo street, na najua wakati
Hallelujah. Mm. Hallelujah.
Glory to God, glory, glory to God.
Nilipokuja hapa ile street pahali nilikuwa naishi, kulikuwa kunafanywa hizi ma celebration zinafanyangwa hapa America, some state, na zinafanywa na watu wana decorate na masetani na nini na hizo mavitu wanaweka kwa nini. Lakini nakumbuka tuliombanga kwa hiyo street moja tulikuwa tukiishi, na tukaomba na tukaambia Mungu, ikiwa sisi umetupanda katika hii street, hizi vitu zote zitang'oka.
Hallelujah.
Na sisi tulikaa tukamwamini Mungu, na wakati tulikuwa tukihama katika hiyo street, ilikuwa nyumba moja ama mbili zilikuwa bado zina hang hizo vitu nje.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hivyo najua it's possible. It is possible, inawezekana, lakini hautaweza na uwezo wako na hautaweza na nguvu yako, lakini kuna Mungu.
Hallelujah. Ni kweli. Ni kweli.
Na Mungu ndiye hupatia watu wake ujasiri, anawapatia njia ile mtapitia, kwa sababu njia ya kupita hapa kwenda Boston na njia ya kupita kwenda Boston siko tofauti, lakini zote zinakupeleka Boston.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hivyo ombi unaweza pitishiwa hivi na si tupitishiwe hivi, lakini bado tutakutana tu pale.
Hallelujah.
Kwa hivyo endelea kuomba, simama katika mwanya katika jina la Yesu.
Hallelujah. Oh, katika jina la Yesu Kristo.
Na mi najua kabisa army iko.
Hallelujah.
The Lord ame prepare his army. The army is there to pray for the nation. The army is there to pray for the kids, to pray for the families in the name of Jesus.
Kweli.
Na tutaona mabadiliko katika jina la Yesu.
Hallelujah. Ndiyo Baba. Oh, twakuhimidi, twakuinua mfalme wa ajabu, kwa sababu wewe ndiye Mungu.
Hallelujah. Oh yes. Yes, Lord.
Asanti Baba, maana umekuja leo, umeweza kunena pamoja nasi. Tuomba Bwana neno lako liendelee kugusa watu Bwana, likawabadilisha mawazo yao, mfalme wa ajabu, waje wakurudie wewe, mfalme wa ajabu.
Asante Baba. Katika jina la Yesu. Orabakoria Rama. Yes, yes.
Yoyote anayepitia mambo magumu, mfalme wa ajabu, naomba mkumbuke Baba, naomba mkumbuke mfalme wa ajabu, ukamtembelee siku ya leo, ukamjaze nguvu yako na furaha yako, maana wewe ndio unaopatiana amani, wewe ndio unaopatia furaha, wewe ndio watengeza njia pali ya kuonekani njia.
Tembea Baba, tembea Baba. Oh, muweza, tembea mwenye huruma, tembea mwenye nguvu katika jina la Yesu. Unaweza mfalme, unaweza mwenye nguvu, unaweza kimbilio na mlinzi Bwana.
Yule yote amefika mwisho wake, mfalme wa ajabu, naomba sasa katika jina takatifu ya Yesu Kristo, Baba, naomba ukaitengeze njia Bwana.
Oh, tembea mfalme, tembea Mungu, tembea Mungu. Oh, katika njia.
Yoyote amefika kwenye giza, aoni njia yote, naomba Bwana wewe ukamlimikie Bwana, mlikie yoyote yule aoni pali ya kwenda mfalme, ule aoni pali ya kukanyaga Bwana, naomba ukamlikie mfalme wa ajabu, akuone wewe, akutarajie wewe katika safari hii, maana tuwajua safari hii ni ngumu.
Oh, Masia, leta mwangaza wako ukamulike Bwana. Mwangaza wako mkuu ukamulike mfalme. Mwangaza wako mkuu Mungu wangu nakuomba katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba.
Safari hii Bwana ni ngumu, lakini wewe tukiwa na wewe mambo inakuwa rahisi afadhali.
Orabakoria Rama. Oh, ni asante mwenye nguvu. Yes, Masia.
Kwako kuna amani, kwako kuna furaha, kwako kuna vyote tunavihitaji Bwana.
Yes, yes, yes.
Naomba ukatupatie hekima kujua tujue kukimbilia wewe wakati kuna shida yoyote Bwana.
Katika jina la Yesu. Oh, Masia, wewe mwenye salama, wewe ndiye mwenye usalama Baba.
Tujue kwamba sisi ni zaidi ya washindani, maana Kristo alitushindania. Kristo alitushindania vita hii, alipigana vita kwa niaba yetu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Kwa hivyo sisi tukisimama, tunasimama kwa niaba ya kazi iliyofanywa na Kristo.
Oh, rabakosheterererebo-siribayanda.
Haleluya! Tuwajificha chini yake, tuwajificha ndani yake, na tuwasimama imara, tuwajivika, tuwavaa silaha na tuwasimama imara kwa sababu za nyumba zetu.
Oh, ni asante Baba. Baba ni yako Bwana, twajificha damu ya Yesu. Oh, rabakosherererebo-korianda. Oh, Masia, katika jina la Yesu Kristo, robokoria rama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tuwasema nyumba zetu hazitaharibika, nyumba zetu zitasimama imara, watoto wetu watasimama imara, watafuata njia za Mungu, lakini sio njia za dunia hii, lakini sio njia za Amerika hii, sio njia ya nchi yoyote wanaoishi. Maana kama pale tunaishi ile number plate inasema the spirit of America, ati hapa Massachusetts ndio vitu vinaanza na Amerika yote inafuatilia nyuma.
Haleluya. Orobokorororobobobo-shetererere. Oh, Masia ramba koshetererere bokarabayan.
Lakini tunasema sisi watoto wetu hawatashika hiyo the spirit of America, watakuwa na spirit ya Mungu.
Oh, Masia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya! Mungu wetu alioko hai. Hawataingia katika mambo ya kidunia, hawataingia katika mambo ya
Oh, Masia rabako seterere bokorianda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
dunia hii, lakini watasimama imara. Haleluya! Watasimama imara, watafanya kazi inayompendeza Mungu, maana sisi wazazi pia tunatarajia na tunatamani kufanya kazi inayokupendeza wewe Mungu.
Yes, asante Bwana. Yes, asante Baba, asante Baba.
Kwa hivyo tujaze furaha yako, tujaze amani yako, tupe hekima yako Bwana. Siku baada tunapoamuka tunakurudishia shukrani na tunasema Baba, Roho wako wakatuongoze kwa yote tunayofanya.
Katika jina la Yesu. Amina, amina, amina.
Mfalme wa ajabu, mimina amani yako Bwana, mimina furaha yako kwa wote wanakuhitaji siku ya leo, kwa wote wamefika kama mwisho wao, wale wamesema hii safari imekuwa ngumu, pengine wanataka kurudi nyuma, lakini siku ya leo naojua Mfalme utawapatia nguvu mpya.
Yes, yes. Amen. Wape nguvu mpya Baba, nguvu mpya mwenye huruma, wainue tena mfalume, wazingire Baba, wazingire mwenye nguvu, wazingire, washindanie majaribu katika jina la Yesu.
Umewakumbusha tena ya kwamba uko nao na watasimama imara na watashinda vita hii, watashinda katika safari hii. Tunasema ni asanti Bwana, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakuinua kwa sababu wewe ndiye Mungu nawe ndiye mwaminifu.
Asante Baba, asante Baba.
Na hakuna mwingine kama wewe.
Ni asante Baba.
Bwana, twakupenda na tunakuhimidi.
Ni asante Baba.
Oh, pokea sifa Bwana, pokea sifa wewe uishie milele.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Mungu ni mwema na ni mwaminifu, awabariki na awadumishe hata
Ni asante.
Haleluya Baba.
siku ya leo.
Amina, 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 amina.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki nyote, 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 nyote.
Shalom, shalom, shalom.
Shalom, shalom, shalom. Tutaonana, tutaonana wakati huo mwingine. Muwe na amani ya Bwana.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Thank you, Jesus.
Glory, glory to God, glory to God, glory to God.